Sifa. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm, ukipenda uniite Captain wa Injili. Somo ambalo tunakwenda kutazama ni somo linalokwenda kwa jina rahisi sana, Mkristo na akili. Kristo na akili. Kristo na akili. Wakristo, kwa nini somo limekuja? Unajua kwamba Wakristo wengi wetu tunashindwa kutofautisha ni mahala gani pa kutumia akili na ni mahala gani pa kwenda kwa roho. Ni mahala gani pa kwenda kwa akili na mahala gani pa kwenda kwa roho. Wakristo wengi mahala pa kwenda kwa akili wanaenda kwa roho, na mahala pa kwenda kwa roho wanakwenda kwa akili. Sasa ndio maana unakuta Wakristo wengine wanakosea vitu au wanapigwa kwenye eneo fulani kwa sababu wamechanganya mambo, kwa sababu wamechanganya vitu. Badala hiyo eneo waende kwa akili, wamekwenda kwa roho. Sasa somo hili limekuja mahususi kabisa ili kukufanya wewe Mkristo upambanue mahali gani unatakiwa uende kwa akili. Inawezekana kuna ilo eneo fulani vitu vimekuwa vigumu, vitu vimekuwa vizito, vitu vimekwama kwa sababu unakwenda kwa roho, wakati ilo eneo linakutaka uende kwa akili. Na ndio maana somo letu linasema Mkristo na akili. Fungue kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya, mimi nimeshafungua hapa, Mathayo sura ile ya 24 mstari ule wa 45. Mathayo sura 24 mstari wa 45. Biblia inasema hivi: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Nitarudia, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, sio mwenye roho, mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Ni nani mtumwa mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake? Kuna mahali ambapo akili itakufanya uwe juu na sio roho. Kuna mahali unatakiwa uwe juu, lakini mpaka leo uko chini kwa sababu hujatumia akili, na akili ndio itakayokufanya hilo eneo ukae juu na sio roho. Akili ndio itakayokufanya ukae juu na sio roho. Yawezekana unafanya biashara, unatumia roho. Biashara inahitaji akili, biashara inahitaji maarifa, ni namna gani ya kuweza kuteka soko fulani fulani, labda ni soko la bidhaa fulani, labda ni soko la nyanya, soko la vitunguu, soko la mahindi. Lazima utumie akili. Watu wanaotumia akili wanafaulu kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye vitu mbalimbali, kwa sababu tu kuna maeneo wamegundua kwamba yanahitaji utumie akili na sio roho. Na ndio maana ukiangalia matajiri wengi wakubwa, watu wanaoteka masoko ya biashara, watu wanaoteka makampuni makubwa makubwa, wanatumia akili sana katika kuwaza, kuchanganua na kupambanua wapi masoko yanapatikana. Wanatumia akili na kuweza kufaulu na kuweza kuwini soko fulani la biashara. Lakini wanaotumia roho wanakuwa chini sana, kwa sababu Unajua, mimi sipingi mtu anayetumia roho, ila nataka nikuonyeshe mahali ambapo unatakiwa utumie akili ili uweze kwenda, ili uweze kufaulu, ili uweze kuwini hicho kipande. Ni kipande fulani. Hapa tumeona kwenye Biblia ni nani mtumwa mwenye akili ambaye bwana wake anamweka juu ya nyumba yake. Bwana wake anatafuta mwenye akili ili ampandishe cheo kwenye kazi. Kazi fulani, kazi mbalimbali zinahitaji watu wenye knowledge husika, knowledge ya kazi husika. Ukienda kuomba kazi ya secretary, lazima utaambiwa au utaulizwa elimu yako juu ya ile kazi ni ya namna gani. Na hata unapokwenda kwenye interview kwa ajili ya kufanya usaili wa kazi husika, maswali wanayokuuliza ni kukupima una uelewa gani juu ya hiyo kazi, kukupima akili yako iko vipi juu ya hiyo kazi na sio roho yako iko vipi juu ya hiyo kazi. Wanaowachukua pale ni watu ambao watatumia akili kuipandisha ile kampuni, watatumia uwezo wa akili kuipandisha ile kampuni na sio uwezo wa roho kupandisha ile kampuni. Nataka nikupe mfano mzuri. Ukiangalia Yusufu, Yusufu alikuwa ni mtu ambaye anatembea na Mungu, lakini pia Yusufu alitumia akili, na ndio maana ukiangalia Farao anazungumza, anatafuta mtu gani ambaye ana akili ili amweke juu ya nchi ya Misri. Farao alikuwa akitafuta mtu mwenye akili, mtu mwenye uelewa, mtu mwenye ujuzi wa namna gani ya kutengeneza maghala ya kuhifadhia chakula, namna gani ya kuhifadhi chakula ili kulisha taifa zima na dunia yote. Farao alikuwa akitafuta mwenye akili ya namna hiyo, na Yusufu bahati nzuri alikuwa anauelewa na akili, na ndio maana Farao akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Kilichomfanya Farao awini, na amini kilichomfanya Yusufu awini ni akili. Na hata katika kiti kile cha waziri mkuu alichowekwa na Farao, asilimia kubwa ya uongozi kwenye kile kiti ilimlazimu atumie akili. Asilimia kubwa ya utawala kwenye kile kiti ilimhitaji Yusufu atumie akili. Hata Mungu tunampenda kwa akili, tunatakiwa twende kwa akili. Hata maombi unayofanya lazima uyafanye kwa akili. Kwenye maisha yako wewe mpendwa mtazamaji unaotazama video hii, kwenye maisha yako asilimia kubwa